Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana katika mitandao ya kijamii bwana, kuna mambo yameweza kuibuka na ambapo kubwa kuliko ni kwamba Zari kuweza kuanza kuimba nyimbo za dini, na ni kitu cha kawaida ambapo tunaona ni kawaida binadamu kuweza kuimba nyimbo za dini na vitu kama hivyo. Lakini sasa bwana, inasemekana kwamba Zari the Boss Lady haelewani na Tanashadonna Oketch. Sasa kuelewana huko inasemekana kwamba chanzo cha Diamond kutotoa matunzo kwa mtoto ni nani ambaye anasababisha Diamond asiweze kumpa Tanashadonna Oketch matumizi ya mtoto? Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Hata kwenye comment nimesoma comment nyingi sana na wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini Tanashadonna Oketch anapata tabu wakati Big Daddy, au sio Big Daddy, au unamzungumzia Simba kutokea mbuga ya Tandale kuhusiana na kutompa matunzo. Sasa bwana, zilizo chini ya carpet bwana, unakumbuka ile Rolls Royce ya Diamond Platnumz ambapo Zari aliweza kumpongeza Diamond kuweza kununua rangi ambayo walikuwa wamekubaliana. Sasa ilionekana kama Zari ndiyo aliyempa ushauri huo Diamond. Lakini wakati huo huo ni kwamba upande wa pili Tanasha anapata tabu kwelikweli kuhusiana na kumlea mwanae mpaka kuhakikisha kwamba mtoto huyo anaelekea kule Ulaya ili kuweza kupunguza makali ya maisha. Kwa hiyo Zari ndio akawa ni chanzo kwanza. Kabla hata Rolls Royce tuliona ile Escalade ambayo ni gari ya pesa nyingi sana Diamond aliyenunua, ni kwamba ni gari ambayo kiukweli pesa yake ingeweza kumtunza NJ kuanzia chekechea mpaka university, au sio? Kwa hiyo inaonekana kwamba Diamond kununua magari kifahari yalikuwa ni mawazo ya Zari the Boss Lady, na pia kuonekana kabisa kwamba kutojali kuhusiana na NJ, either ana uhakika kula au la. Sasa bwana, kumbe Diamond alikuwa anamchota akili Zari the Boss Lady, na tunaona yeye mwenyewe Diamond hakuweza kununua magari hayo kutoka kiwandani, amenunua second hand, na sio magari ambayo ni mapya, kwa sababu ukizungumzia gari jipya ni gari ambalo unalitoa makaratasi wewe mwenyewe, kama seat cover unakuta kuna makaratasi, yani inakuwa ni brand new, au sio? Sasa tunaona Diamond ameamua sasa kubadilisha upepo kwa sababu ameona asije akawa mjinga kuwa mlevi katika mapenzi ya Zari na kumsahau NASEEB Junior. Sasa kilichotokea leo bwana ni kingine, ni historia. Ni kwamba Zari ameamua sasa kuweza kuvujisha kwamba ni kweli anaumia kwa sababu Diamond hayupo pamoja naye, na ameamua sasa kuweza kuimba nyimbo za dini, ni kama ameokoka design na kuweza kumrudia Mungu kwa sababu anaona kabisa kwamba alichokuwa anakitegemea kimeshindikana. Sasa kila jaribu ambalo analifanya Zari the Boss Lady kuhakikisha kwamba anamrubuni Diamond Platnumz kuweza kuwa naye ni kuhusiana na malezi ya watoto. Malezi ya watoto ambapo inasemekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa amemwahidi kwamba Zari kwamba aweze kuweza kuwalea Tiffah pamoja na Nillan, lakini sasa inasemekana kwamba alimuuliza maswali Zari, je, kuhusu NJ itakuwaje kama yeye aliweza kununua magari, kwa sababu tunaona watoto wa Zari, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan waliweza kununuliwa magari na Diamond na zawadi nyingi sana, lakini ni kama NJ na Dylan ni kama walikuwa wamesaulika. Sasa katika familia, kikao cha familia kilichokaa na waliweza kumpiga maswali Zari, je, kama unataka watoto wako watunzwe, je, hawa watoto wengine inakuwaje? Ni swali ambalo lilikuwa ni gumu sana, na kama nakumbuka vizuri kuna kama kikao fulani kiliweza kukaa Mama Dangote, Zari, Uncle Shamte wakiweza kuzungumzia kuhusiana na mustakabali mzima wa familia. Maisha yanaendaje na tufanye nini ili tuweze kusonga mbele. Lakini sasa akumbuke kwamba yeye sio mwenyewe, kuna watoto wengine kutoka kwa baby mama wengine akiwemo NASEEB Junior pamoja na Dylan wa Hamisa Mobetto. Sasa bwana, Inawezekana chanzo cha Zari the Boss Lady pamoja na Diamond kuweza kuachana ni kuhusiana na mtoto mdogo ambaye Mama Dangote anampenda sana. Nazungumzia NJ Naseeb Junior, roho ya WCB. Inasemekana kwamba Mama Dangote ameweza kumpa onyo kali sana Zari kuhusiana na vitendo vyake vya kutaka pesa nyingi, huku akijua kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch wana mgogoro, na pia Diamond ni kwamba anatakiwa amtunze Naseeb Junior kwa sababu tunaona ni kama Naseeb Junior ni kama ana haki ya kuweza kupewa matunzo kama mtoto, kwa sababu yeye ni mtoto mdogo sana, na pia tunaona kupitia mama yake Tanasha Donna Oketch kuhakikisha kabisa kwamba anapata matunzo. Sasa tumeona ameweza kumpa onyo kali Zari the Boss Lady awakome kwelikweli na kuhakikisha kabisa kwamba anaendelea na mambo yake, kwa sababu ukiangalia Zari ana maisha, Zari ana pesa, Zari ni tajiri, lakini Tanasha sio tajiri kama Zari, lakini ana struggle ili kuweza kufikia level ya kuweza kupata pesa ya kuweza kumtunza mwanae, kwa sababu tunajua kabisa kwamba uwezo alionao Zari na Tanasha ni tofauti. Kwa hiyo tunaona wawili hawa ni wazazi wa Diamond. Kwa hiyo katika kusaidiana kulea tunaona Zari ana uwezo kuwalisha watoto wake pasipo kutegemea mkono wa Diamond. Lakini je, anataka hela nyingi tena kuliko hata wale ambao hawana uwezo kuliko yeye. Na ukizingatia Diamond alisha kutoboa siri kwamba alikuwa anatuma kila mwezi dola 4,000. Dola 4,000 jamani, wapenzi watazamaji, kitanzania hapa ni kama takribani milioni 9, karibia na milioni 10 hivi. Kila mwezi anatuma dola 4,000 anamtumia Zari. Na kuja kugundua kabisa kwamba kumbe Zari zile pesa anafanyia vitu vingine. Kwa hiyo pengine zile hela haziwafikii watoto, bali anatumia katika matumizi yake binafsi na kuweza kufanya vitu vyake wengine. Lakini pia kingine, Zari anataka Diamond pia aweze kutoka Dar es Salaam kuelekea kule South Africa, kitu ambacho Diamond anaona kwamba sio sahihi na kuona kabisa kwamba haiwezekani. Diamond siku moja aliweza kuattempt na kuanza kujaribu kuelekea kule Mombasa, aliweza kwenda na Romy Jons katika party moja, lakini pia akaona isiwe kesi, aweze kuchukua private jet na pia kuweza kuelekea pale Nairobi, pale Mombasa kwa ajili ya kwenda kumtizama NJ. Kwa hiyo huu ulikuwa unaonekana ni upendo mkubwa sana, na pia Diamond alifanya vile kuweza kuonyesha kabisa kwamba anamjali kiasi gani Naseeb Junior. Kwa hiyo tunaona ni kwamba chanzo cha Diamond na Zari sasa hivi kuachana, chanzo ni Naseeb Junior, kwa sababu huyu ndio anayetakiwa sasa hivi Diamond amwangalie kwa jicho la pekee na kuhakikisha kabisa kwamba anakuwa katika misingi mizuri, lakini pia kuweza kukua kama mtoto wa star. Itakuwa ni aibu sana Diamond kuweza kumwacha Tanasha na pia kuweza kufanya vitu vingine pasipo kumjali, kwa sababu itakuwa ni kitu kibaya sana. Na hamkomoi Tanasha kwa sababu anakomoa damu yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo naona Diamond akaona hapana, isiwe kesi, bora apige chini Zari aweze kupambana na Naseeb Junior. Wewe yapi maoni yako sana, ni dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.